Wapi makofi jamani? Wapi makofi kwa kwaya yetu? Mungu awabariki sana sana sana. Sasa nataka kwanza kualika matangazo. Vijana wetu wanapojipanga, tutajitayarisha kwa sababu ya zaka na sadaka. Vijana watamsifu Mungu kwa wimbo mmoja, na sisi tutaketi tu tukimtolea Bwana na kwa sifa. Kwa hivyo karibu sana kwa matangazo mzee.
Bwana asifiwe. Leo ni tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Matangazo ni kama yafuatavyo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu. Wiki ya umisheni. Kama ilivyotangazwa hapo awali, wiki ya umisheni inaanza kesho tarehe 8 mwezi wa 5 hadi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu. Katika hiyo wiki zifuatazo ni shughuli ambazo tutafanya. Kwanza, ombea wamishonari wetu wanaofanya kazi katika hali ngumu. Jambo la pili, ombea misheni hii. Na jambo la tatu, kuhubiri kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine. Na ya tatu ni kutoa matoleo spesheli kwa sababu ya kusudi hili siku ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu ambao ni Jumapili ijayo. Injili ya hadhara. Kama njia ya kuadhimisha wiki ya umisheni, tutakuwa na mahubiri ya hadhara kule Amerikwai Jumapili ijayo ya tarehe 14 mwezi wa 5 kuanzia saa 9 jioni. Ubatizo. Wale wote waliokuwa kwa darasa la ubatizo wanajulishwa kwamba ubatizo utafanywa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu. Darasa la lugha ya ishara, mnafahamishwa kuwa darasa litaendelea siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni. Matangazo ya idara zingine. Wiki ya umisheni.
Jamani, Yesu amefanya. Wapi vigelegele? Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu.
Mbinguni, niendeshe gari, niendeshe gari, niendeshe gari, nipate kazi, nipate kazi, nipate kazi. Ala mbinguni, ala mbinguni chema, ala mbinguni chema, ala mbinguni chema, ala mbinguni.
Tuwachapie makofi. Msiketi jamani, rudini tu hapa tafadhali. Msiketi, rudini hapa. Unaona hii kanisa ya leo tuna matumaini makubwa sana. Chapia vijana wetu makofi, na sio kanisa la kesho, ni kanisa la leo. Hiyo ndio nataka uguze hiyo kwanza hiyo. Hebu chapa vizuri, huyo ni kijana wetu huyo. Tuchapie makofi jamani, tupe makofi. Haya keyboard sasa, keyboard chapa. Sikia vile iko na melody vizuri, vijana wetu jamani, vijana wetu. Haya tuchapie wengine wako pande hii, tuwachapie makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Na hayo ndiyo matumaini yetu. Matumaini ya kanisa ni katika vijana wetu jamani. Tunapoona hivi tunasikia tuna matumaini makubwa katika jina la Yesu. Wiki hii ni wiki ya mishoni, wiki ya kimisheni. Tuendelee kutafuta vijana wetu ili wahudumu pamoja nasi. Na ninasema kila mara, hawa sio wahuduma wa kesho, ni wahuduma wa leo. Basi tunaendelea vizuri. Nimejaribu hata mnichapie hata makofi kidogo jamani. Hiyo mambo yote nimeongoza na masaha yako sawa. Kabla sijaita mzee wetu wa kanisa Baba Cafe aweze kutuletea mtumishi wa Bwana Bishop wetu, tulisema tuna deni na tutawekewa hicho kitabu. Tuna deni ya kuhubiri Injili kwenda moja kwa moja wiki hii yote katika mikutano, popote utakapokuwa, nyumbani, kazini, popote, tuna deni ya kulipa wapendwa. Kwa hivyo ninajua tutahubiri kabisa katika jina la Yesu. Jambo lingine nataka kuuliza wapendwa ambao wameokoka hivi karibuni. Kwa sababu ya wakati nataka tu mtasimama tuwatambulishe, tuwa appreciate. Kama umeokoka mwaka uliopita, simama tu kwa miguu yako. Mwaka uliopita, mwaka wa 2022, kama kuna hata mmoja, najua ni wengi sana, lakini wale tuko nao sasa, msimame tu kwa miguu yenu. Mwaka uliopita, mwaka wa 2022, ni wengi, tusimame namna hiyo wapendwa, simameni tu. Huo ni mwaka wa 2022, mwaka uliopita. Tuwachapie makofi wanapoketi, tuongeze makofi mengine, na najua ni wengi. Hiyo ni kuonyesha tuna kazi ya kufanya, tuna jukumu tumepewa na Kristo la kuhubiri Injili. Hivyo tukazane, na najua baada ya wiki hii, wiki ijao, kila mmoja wetu tutakuja, kila mtu na mtu mmoja ama wawili ambayo watakuwa wamempokea Yesu Kristo. Tuchapie Yesu makofi tena. Basi nataka kukaribisha mzee wetu wa kanisa Baba Cafe kwa wakati huu aweze kumwombea mtumishi wa Bwana. Tumepata kibali kuwa na bishop wetu mahali hapa, taweza kumwombea mzee na utukaribishie. Tuchapie mzee makofi.
Hallelujah. Wamesema halo biguni. Sio kama mlisikia hiyo lugha. Halo biguni, nataka neno. Halo biguni, nataka neno. Saa hii tunataka neno. Hawa wamesema nataka gari, wakasema wanataka kazi. Saa hizi tunataka, si tusimame tusikie neno. Hey, haya, piga hiyo kitu. Tunataka nini? Tunataka neno. Uko tayari kusikia neno? Roho umefungua. Are you ready to hear the word of God? Eh? Kusikia na kutenda. Hata mimi niko tayari. Leo we are blessed to have our bishop here. Ni mzuri kujua ya kwamba mtumishi wa Mungu huyu wakati amesimama mbele zetu, Mungu akimtumia kwa wakati huu shauri ya kanisa hii, it is good to be attentive. Tuna branch mingi, tuna kazi mingi, lakini he has decided to be here today.
So there is something special for me and special for, si ndio hivyo? Si tufunge macho tuombe. Mtakatifu Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe umejaa rehema na upendo mwingi Baba yetu. Wewe umetujua na majina zetu Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Siku hii ya tarehe 7 mwezi wa 5 Baba, umetutoa katika shughuli ya wiki mzima na umetuleta katika nyumba yako. Baba, mioyo yetu inajaa. Tuna kiu kusikia mausia na mapenzi yako. Mfalme mkuu, umemwagia mmoja mafuta aweze akanena kwa niaba yako. Nao mioyo yetu inajaa kusikia ni nini umemtuma atuambie Baba yangu. Kama vile uliishi tangu zamani, hujatuma neno lako ukiwa na makusudi yake, na haijarudi kwako bila kutimiza makusudi ile umeitumia Baba. Kwa hivyo mfalme mkuu, naomba mfalme utuhudumie kila mtu na nafasi yake. Neno Baba mtumishi wako atakayenena mbele zetu iweze kuwa na upenyo katika mioyo yetu. Akimaliza na kusema amina, mfalme, twajua ya kwamba hatutakuwa sawa tena. Naye mfalme twamuombea ufunuo wa ajabu. Dakika hiyo saa mzima atazima mbele zetu Bwana, twamuombea ufunuo wa ajabu. Twamuombea kibali chako Bwana. Twamuombea kibali hata cha watakatifu wanayekaa chini Baba wakimusikiza. Maana twajua ya kwamba hayo yakifanyika faida ni kwetu na utukufu wote Baba itakurudia. Kwa hivyo Baba twasema ni asante, maana twajua utasimama pamoja na yeye, nasi Baba utatuhudumia sawa na mapenzi yako. Baba tunajua umemhudumia naye anagawa tu kiasi Baba, ndio tuweze kusikia mausia yako. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Let's put our hands together as we welcome our bishop. Maana we believe there is something special for me and for you. May God bless you.
Thank you very much. Napenda niwasalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana asifiwe. Ni siku njema yenye baraka, barikiwe, ambaye Bwana ameifanya tuweze kuwa hai na zaidi ya yote tuweze kuwa katika ukumbi huu ulioitanishwa na jina lake Bwana. Tumesema wiki hii inaanza kesho ni wiki ya kimisheni, na nataka niweke mkazo ya kwamba tumealikwa katika uwanja wa kimisheni tuweze kuhubiria watu ambaye hawajapata injili ya Yesu Kristo. Amen. Uwanja mmoja wa kimisheni uko katika manyumba zetu. Amen. So we have the responsibility ya kwamba katika wiki hii tunaweza kutembelea watu ambaye ni ndugu zetu na dada zetu ambaye hawajaokoka, na ni wake zetu na waume zetu. Tuna majukumu, maana maandiko yanasema mtakuwa mashahidi hapa Yerusalemu, Judea, Samaria na sehemu zingine zote. So Yerusalemu yetu ni nyumbani kwetu. Kwa hivyo kupitia kwa mashirika zetu, wale watakaona vema kuona kuna ndugu na dada ambaye wako kwa ushirika wetu, wa baba zetu, vijana wetu, wa mama wetu ambaye hawajaokoka, tuna majukumu hayo ya kuwahubiria neno la Bwana. Amen. Na tumesema tuombe kwa sababu kuna watu wamejitolea kwenda nchi za nje au nchi za nje kutoka nchi yetu ya Kenya kwa kimisheni, wengine Sudani, wengine Tanzania, na wengine wako katika nchi hii, lakini tumewapeleka sehemu ngumu sana kikazi ambayo Wakristo hawako, lakini wamejitolea kuhubiri Injili. So tuna majukumu ya kuwaombea. Katika maombi yetu tunahitaji tuwaombee, Mungu awape breakthrough, Awasaidie. Na pia kazi yetu ya kimisheni ambayo tunafikia watu tuweze kuiombea ili Mungu aweze kuifanikisha na kutupatia kibali. Amen. Na hatimaye tarehe 14 Jumapili ijao tutasimama hadharani kule Merikwai. Tutasema Yesu ni mwema. Tutainua jina la Yesu, maana maandiko inasema katika Injili ya Mtakatifu Yohana ya kwamba kama vile Musa aliinua nyoka wa shaba kule jangwani, na kila aliyemtazama huyo nyoka akiwa ameumwa na nyoka wa kawaida alipona, Kristo naye ameinuliwa ili kila amtazamaye kwa imani apate uzima. Majukumu haya ya kuinua Yesu ni yetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu tuna majukumu haya. Tutaendelea katika somo hilo ninapoendelea na ujumbe wetu wa leo. Na nitaka kusema ya kwamba Jumapili ndio tutasimama hadharani kutangaza ya kwamba tunaendelea, na hii haitakuwa mwisho wetu. Tumekusudia mwaka huu tunaenda kupanda kanisa mpya katika eneo, na kama inawezekana inaweza kuwa hata zaidi ya moja, to compensate ile wakati ambayo tumekaa kimya. Wakati mmoja Mungu anapea watu kukaa kimya, na wakati mwingine analeta revival. Sasa wakati huu tunasikia kuna roho ya ufifio ambayo Mungu anataka kufufua kanisa, na hivyo basi tunahitaji kuingia sehemu za karibu na mji. Unajua tumehubiri nje sana huko Marakisi, Funyula, wapi, sio port. Na lakini tulikuwa tumeacha mjini sana. Lakini sasa tumefikiri vile sasa tumegawa makanisa yetu ya nje, local church yetu hii tunataka tuingia katika sehemu ambayo eneo ambayo hatujahubiri, we want to preach. Na tuko na uwezo na tuna nguvu na tuna mamlaka. Amen. Tuna nia na tuna njia. So we want to move and do the necessary. Kwa hivyo wewe tunaomba uweze kuomba na kushiriki kwa njia yote ile ambayo Mungu atakusaidia katika kipindi hiki. Jambo la ingine nitaka kuleta matangazo kabla, maana sinachukua labda nikiendelea nitasahau. Nimepata taarifa ya kwamba tumepata kikundi cha ushering kimepata viongozi wapya. Ushering department. We have new leaders. Tuko na watu wa ushers. Tafadhali kujeni ndio watu waone nyuso zenu. Come just forward here very quickly. Mwenye anakuja hapo ni Mama Shiro. Jina yake anaitwa Jane Kariuki. Yeye ndio mwenyekiti wa wakati huu. Na huyo wanakaa pamoja na yeye anaitwa Mama Naomi. Ni naibu ya mwenyekiti. Huyo ambaye wanakaa karibu na yeye anaitwa Kesia. Anaweka hela. Huyo mwingine wako karibu na yeye ni nani? Ni Mama Njoki. Ni nani? Mweka nidhamu. Na ule ambaye ako upande wako wa mwisho ni nani? Peter Chege. Anafanya kazi gani? We ni mwemba. Hao watu wanafanya kazi ya muhimu sana. Maybe they are doing things under the waters. Hakuna mtu anayojua ya kwamba wanaamka saa ngapi kuja hapa kanisani kuhakikisha mambo yote imekuwa mazuri, na unaona vile wako smart. Simuwachapia makofi. Hiyo ni timu mpya ilikuwa ambayo imechaguliwa kuendelea na kazi. Wengine walikuwa wakiendelea katika ofisi na wengine wamerudi na wengine wameanza katika ofisi mpya.
Lakini watu wa nguvu. By the way, tunasikia ni watu wa nguvu sana. Wametusaidia, wamemtumikia Mwenyezi Mungu kwa upendo na kwa kujitolea kukubwa. Mungu awabariki. Ukitaka kujoin ushers, ona hawa wapendwa. Maana tuna kazi bado, matangazo ya kanisa bado iko ya kwamba kazi ni nyingi, lakini watenda kazi. Tuna kwaya ya nguvu sana ambayo inaitwa Victory Choir. Kuna ofisi mpya pia nimepata taarifa imekwisha chaguliwa. Wanaweza wako au wamerudi nyumbani. Wale ofisi wanaweza kuja hapa tuwajue. Pigieni hiyo shosho makofi. Mnaona vile anatembea kama mtu ya miaka 18. Yeye ndiyo mwalimu wa hiyo kwaya. Huyo mwenye anafuatana naye anaitwa Jane, huyo anaitwa mama nani? Huyo ambaye ni shosho. Eh? Anaitwa Mama Murage. Na huyo na tena jina yake anaitwa Naomi Wambui, Mama Murage. Huyo mwingine Jane Wangari Wainaina. Huyo mwingine na huyo sasa ndio ana wewe ndio unaweka pesa. Oh? Oh. Mwandishi na mwandishi. Oh, huyo mwingine anaitwa Mama Daniel. Oh, huyo ndio anabeba mfuko ya mama. Na huyo mwingine anaitwa Jane Wairimu Kinyanjui. Yeye ndio mwenyekiti. Wapendwa hawa, how do you see this choir? These are the people who are inspiring us. Ati ile muyang kabisa wa kwaya hii ni wa miaka 50. The youngest is 50 plus years. Na vile inapasua, how do you feel it? Pigieni hao makofi tena. Ikiwa unataka kujiunga na hiyo choir, it is open. It is no longer a Burumba choir, it is a church choir. Amina. Iko na mamembers wengi, memba wao wako na hawatoki Burumba peke yake, wametoka katika mashirika mbalimbali ya eneo hili. Simbarikiwe sana. Asante. We love you. Tunawapenda sana na tunawashukuru. Tuna kwaya ingine tunaita Hallelujah Choir, nafikiri wametoka, ambayo wanaongoza sasa. Ofisi mpya inaongozwa na Grace Wairimu, na nafikiri tuliwajulisha ama asubuhi, na kwa sababu hiyo tuko namna hiyo. Praise and worship tulikuwa bado tujawajulisha. Tunaweza kuona mwenyekiti ambaye ni Joseph Irungu. Tena secretary wake ni Lilian Madhu. Aha. Na hiyo mweka hazina wake ni Peter Chege. Huyo mwalimu wa huyo kwaya ni Ephantus Ngugi. Na huyu assistant teacher na mcheza vyombo ni Peter Ndisho. Hawa ngwana ndio wanasimamia praise and worship. The other members ambayo wanafanya hiyo kikundi ni leaders tu, maana sisi wote ni praise and worship team members. Sisi wote. Lakini these are leaders. Amen. Hii ni kulingana na ile ofisi zilizobadilishwa hivi juzi, na hivyo wapigia wapendwa makofi. Kama kuna watu pia wanajitolea sana wakati na muda wao, na Mungu amewabariki na tunaomba awabariki zaidi. Kwa sababu wana kazi kubwa sana wanafanya. Mungu awabariki sana. Tulikuwa tumepata tena ofisi ya wamama. We have leaders ya mothers, wale ambaye mwenyekiti tumesema hapo asubuhi, dada mwenyekiti wa hii branch saa hii ni dada Lois Waheire na timu yake, who are here, the members wametoka.
Au wako treasurer, secretary wametoka. Na other members of Mothers Department wale wako wanaweza kusimama, wale wanashikilia mashirika mbalimbali. If you are leader, hawa ndio viongozi wa mama wale wa ofisi kuu pamoja na rais, wengine wametoka. Na ni wamama pia wanafanya kazi ya ajabu sana. Wamama wameleta mafanikio makubwa sana katika maisha yetu. Ninashangaa kama hii kanisa ingekuwa na wamama, I don't know how it would be. Lois ndio mwenyekiti mpya wa branch hii. Hii branch, hiyo local church iko na branch mbili huko Bukesa na hapa. Wanakaliwa kiti na Elizabeth Mwangi, maana she is also the chair lady of the district. Na Lois naye na mwenyekiti wa hii branch, na Mary Kamau ako huko branch ya Bukesa. So that's how we form our leadership in this particular local church. Mbarikiwe sana. We love you mothers. Na nyinyi ni watu wa nguvu kwetu. Pamoja na hayo tumepata kiongozi mpya wa mmoja wa shirika letu la Burumba. Tuko na ndugu Wambui ako. Huyu bwana Francis Mugo Wambui ndio atakuwa kiongozi wakisaidiana na mama Jane kuongoza ushirika wa Burumba. Na ni huyu ni pastor wetu wa Faith and Prayer wa kanisa letu la mtandao, sababu Mungu amempa neema hiyo. Nimepata taarifa nyingine hapa, kuna watu wa Ebenezer Choir. Ebenezer Choir kweli walisahaulika kutangaza asubuhi, lakini wako katika fellowship hii. Mwenyekiti wake ni Helen Wambui, Mama Naomi. Mnaibu yake ni Ann Mushiri, ako hapa. Mwingine ambaye ni Esther Kamaja ndio mwandishi. Esther Kamaja, the great lady, blessed mother. Aha. Yule mwingine ambaye ako hapo kama vice chair ni Eunice Kimani. Aha. Yule mwingine ako hapo ni Agnes Maina, treasurer. Oh, Agnes uko hapo. Yule mwingine ako hapo ni Jacqueline Okoth. Anafanya kazi ya discipline mistress. Mkiona hii kwaya ina nidhamu kweli kweli, mwenye anafunga break na kuweka governor ni huyu Okoth Jacqueline. Tuna yule Jane Njoki pia ni member, au mamemba ni wengi, na Peter Kinyanjui pia ni mwalimu. Peter Kinyanjui yuko eneo. Yeah, he's a teacher. So that's how the new lineup ya uongozi ambayo imechaguliwa hivi karibuni iko. Pia tumepata neema ya kwamba tumeongeza wazee kadhaa wawili, kadhaa kwa hii kanisa wawili katika council ya wazee. Hao ni pamoja na Kimani Samuel Gitau. Samuel Kimani Gitau amepata neema ya kuwa moja ya wazee wa Council of Elders as from the date of this announcement. Pamoja na hao tuko na Peter Kinyanjui pia anajiunga na kamati hiyo ya wazee wa kanisa. Na kwa sababu hiyo tutawazimika rasmi tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu. Amen.
Hao pamoja na wale shemasi ambaye hawajapata kuzimikwa rasmi, tutajua katikati ya mwenendo, maana kuna wale tulizimika na tukawapa certificate of ordination. We don't need to do that anymore. Lakini wale bado hawajazimikwa, they shall join this group and they will be ordained on that day. Mungu awabariki sana. Amen. Tunataka hao wapendwa muwasaidie kufaulu katika kazi zao. Si rahisi kuongoza watu, hata kuingia katika ofisi mpya, it is a big challenge. But we want you to help them, pray for them, encourage them, love them, obey them, so that they can do their work in a more easier way. Amen. They are able to do it by the grace. Wanaweza kufanya katika jina la Bwana Yesu. Sasa tuende katika Biblia zetu. Nafikiri sina matangazo mengine ya kuongeza. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu na huo mlango wake wa mwisho na mistari yake ya mwisho mitatu. Matthew number 28 and verse 18. Mekuja. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 3 na huo mstari wake wa 16, tunaweza kusoma kitu hapo mpaka labda mstari wa 20. Hata tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu haukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa. Lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Amen. Nataka nisome Mithali 11 na mstari wa 30. Mithali, Proverbs 11 verse 30. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Nataka kuleta ujumbe kwa ufupi sana wa siku ya leo ambaye unapelekana na wiki yetu ya kimisheni uliye na kichwa chake agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Agizo kuu, the Great Commission, ambaye Kristo ametuagiza sisi kama kanisa. Niweke neno hili ya kwamba ili sisi tuwe jinsi tulivyo, kanisa kama hili la Injili Timilifu hapa nchi ya Kenya na Busia, tuko hivyo kwa sababu ya watu fulani katika sehemu fulani ulimwenguni walipotii agizo hili la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ya kwamba enendeni ulimwenguni kote na mkahubiri Injili, mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na hawakuacha tu hiyo peke yake, wasema mkiwafundisha kuyashika yote. Na jambo hilo ninaona Yesu Kristo anatoa ahadi, anasema tazama niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tuko hapa kutimiliza agizo hili ambaye Bwana wetu Yesu Kristo amepeana. Na sisi kama kanisa katika kalenda yetu tumesema ya kwamba tunataka kuweka ili mawazo yetu tuweze kuleta pamoja majukumu ya muhimu ambaye kanisa limepewa, tuweze kuiuleta pamoja na tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Inatubidi tuweze kuweka wiki moja wakfu katika kalenda ya kanisa letu. Tutafakari sana mambo ya kimisheni, ni jinsi gani tunaweza fikia watu, na tufikirie pia faida ambayo watu wanapata wakifikiwa na neno la Mungu, na tuweze pia kuona ni nani, tujibu maswali kadhaa ya kwamba tutaweza kuwafikia kwa njia gani, na tuweze kufikiri ni nani hawa wanafaa kufikiwa, na tujibu maswali ya kwamba na wao watafikiwa kwa njia gani. Na kwa sababu hiyo ndio tunaona tukaweka wiki hii ya mwezi huu na tukasema ni wakati ni wiki ya kimisheni. Katika Biblia yangu katika Zaburi ya 105, mwimbaji wa Zaburi amesema, tanua jina la Bwana na uweze kutangaza matendo makubwa sana ambayo Mungu ameyafanya. Sasa kazi ile ya muhimu sana ambayo sisi tumepewa na Mungu katika maisha yetu, tukisha kuokoka, tumepewa kazi ya kuzitangaza fadhili zake Mungu. Mwandishi kwa kitabu cha Petro ameandika hivyo, anasema ya kwamba alituita sisi tulipokuwa gizani, tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi na makosa yetu, akatuokoa sisi, akatutoa katika neno la lepesi tunaita uinjilisti, kwa Kiingereza tunaita evangelism. Uinjilisti ni ile jambo, ni utendaji, ni shughuli zinazofanywa na Mkristo aliyeokoka, aliyempokea Bwana Yesu. Anapewa shughuli hizo, anaelewa vizuri, amepewa shughuli hizo ya kutoa ushuhuda mabadiliko yaliyopatikana ndani yake tangu alipompokea Yesu. Amina. Si jambo ati geni, si ati jambo inahitaji kutoka kwa watu wengine. Ni jambo ambalo kila Mkristo aliyeokoka anao ushuhuda na ametoka gizani kubwa ya dhambi na ameingia katika nuru ya Mungu na maisha yake yamebadilika. Yeye anaweza kusema kabla sijaokoka maisha yangu ilikuwa hivi.
Zao wanahitaji kusikia neno. Maana Biblia inasema na wakisikia neno wanajengwa imani. Maandiko inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno lake Mungu. Na hapo katika kitabu cha Warumi huo mlango wa 10 na hiyo mistari ya 13, 14 inauliza, je, hawa watu wabaya hawajasikia Injili watasikiaje Injili kama hawana mtu wa kuwaambia Injili? Watasikiaje bila mtu wa kuambia? Na huyo mtu wa kuambia ataendaje kwao kuambia isipokuwa aweze kutumwa? Na ndio tunaona element hii ya kwamba tunafikiri baada ya kuadhimisha wiki hii tunataka at least sadaka maalum tuweze kutuma watu wakaambie watu wengine walio gizani kuhusu upendo wa Yesu. Mahali sisi wengine hatuwezi kufika, kuna wale Mungu ameita kuwa wamishonari. Maana maandiko katika kitabu cha Waefeso huo mlango wa 4 na mstari wa 11 inasema Kristo alipoenda mbinguni aliteka mateka na akaletea kanisa vipawa. Na kipawa kimoja alileta kipawa iwe missionary. Na mtume alipoletwa ili aweze kutumwa na kuhubiri injili hata mahali papya ambayo injili haijahubiriwa. Mwingine alitumwa pamoja na mtume ni mwinjilisti, mtu ambaye anaweza kuleta neno kwa ufasaha, aeleze upendo wa Yesu kwa mtu ajui Yesu, na aweze amuonyeshe shida alionao ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, na atubu dhambi zake na ampokee Yesu. Huyo mwinjilisti amepeanwa kipawa kama kanisa. Mwingine ambaye amepeanwa kipawa kama vile tumeona hapo katika Waefeso anaitwa nabii. Na huyu nabii anaeleza kanisa, ni kama macho ya kanisa, na anaeleza mambo ambayo kanisa inahitaji kufanya, changamoto ambazo kanisa inahitaji kujitayarisha kushindana nazo, na njia ambazo kanisa linaweza kufaulu katika mashindano hayo na liweze kutokea likiwa na ushindi mkubwa wa kueneza injili na kudumisha watu walioamini injili hiyo katika uokovu na njia ya Bwana. Huyu mwingine anaitwa mwalimu, ambaye pia wale watu wanaokoka wakija katika wakihubiriwa na mwinjilisti wanahitaji mafundisho ambayo inaweza kuwajenga katika misingi ya imani, ile inaweza kuwapatia hali ya uzima. Maana Kristo amesema kusudi hili nimekuja, katika Yohana mlango wa 10 na mstari wa 10 anasema nimekuja kwa sababu hii ya kwamba wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. So ili watu waweze kufurahia uzima, lazima wafundishwe njia ya uzima na mafundisho yenye uzima. Tunaita sound doctrine. Maana kuna mafundisho ambayo yamepotoka, na ndio unaona Petro anaandika katika waraka wake wa kwanza mlango wa 2, anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili muweze kukua ndani yake. Kwa hivyo kuna maziwa aina mbili, iliyogoshiwa na maziwa isiyogoshiwa. Hayo ni mafundisho ambayo inafundishwa katika maisha ya wanadamu. Ingine ni mafundisho yaliyogoshiwa na ingine ni mafundisho yasiyogoshiwa, mafundisho safi ambayo inaweza kumfanya mtu aweze kujengwa msingi wenye imara, ambaye hata kama kuna matetemeko inakuja ulimwenguni, katika maisha ya imani, mtu huyu aliyekwisha kumwamini Kristo anasimama na misimamo ya dhati bila kuyumbayumba. Maana hapo ndipo Paulo anaandikia Waefeso, anawaambia jamani, kusudi Bwana apeane vipawa hivi ya walimu, ya tena analeta kipawa kingine cha mchungaji kanisani, ili ni watu waweze kukomaa, Wasiwe watoto wa kuyumbayumbishwa huko na huko na upepo ya mafundisho, kama vile makapi inapelekwa na upepo, bali waweze kuwa watu wazima, wakomae na waweze kukamilika kutenda kazi yote iliyo njema. Amina. So you can see the order. Unaweza kuona taratibu ambayo Mungu ako naye katika maisha ya Injili na maisha ya kimisheni, ya kwamba hangetaka kanisa libaki tu kama halina mwelekeo, na hangetaka watu wabaki katika hali ya utoto na hali ya kujichanganya na matope. Wanataka watu wakomae, wawe safi, wawe wamejielewa ya kwamba sisi ni watu tuliyetengwa kwa ajili ya makusudi ya kumtumikia Mungu na kuleta utukufu kwake Mungu. Amin. Na kwa sababu hiyo ndiyo akasema kila Mkristo, ukisoma Biblia yako katika Luka Mtakatifu mlango wa 12 na mstari wa 8, inaeleza ya kwamba tuna majukumu ya kibingu kutoa ushuhuda. Every born again Christian has a responsibility. Tuna majukumu ya kutangaza ushuhuda wa Yesu. Na hakuna mtu anafaa tu kuokokea ndani. Kila mtu aliokoka anafaa kuokoka na atangaze. Hapo Yesu ndio anazungumza, anasema mimi nawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri mbele ya malaika wa Mungu. Yesu ndio anasema hivi. Kwa hivyo anafungua njia ya kwamba kila aliyeokoka anahitaji kukiri Yesu. Amina. Anahitaji kutoa na ushuhuda, aeleze mimi nimeokoka. This is my faith. Hii ni imani yangu. Nimeokoka, nimeacha dhambi, nimesamehewa, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtoto wa Mungu. Na akisema hivyo anasikia furaha ina generate, inazaliwa ndani yake, na anasikia anatumaini, na anakuwa mtu mjasiri, hakui muoga tena, kwa sababu amezaliwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ndio anatuzaa mara ya pili. Maandiko inasema katika waraka wa Petro, anasema ya kwamba nyinyi mmezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu inayoharibika, bali ni kwa mbegu isiyoharibika, na hiyo mbegu ni neno lake Bwana. Na hivyo basi sisi tunahitaji ili watu wazaliwe mara ya pili, hawahitaji mambo mengine. They don't require any other drama. Hawataki sarakasi, wanataka neno la Mungu lililo hai. Praise the name of the Lord. Na wakipata neno la Mungu lililo hai, imani inajengwa ndani yao. Na imani ikijengwa ndani yao, wanajua ya kwamba wao ni wenye dhambi. Na wakijua ni wenye dhambi, wanatamani kutubu dhambi na kumpokea Kristo kama Bwana Mwokozi wao. Na wakimpokea Bwana Yesu, mabadiliko ya ndani inapatikana. Na mabadiliko ya ndani ikipatikana, inaleta mabadiliko ya nje. Are we together? That is a kind of a sequence. Ni taratibu ambayo Mungu anatumia ndani ya maisha ya wokovu, ya kwamba you start changing from the inside. Unaanza kubadilika kutoka ndani, na kwa sababu Roho wa Mungu anakubali kuingia ndani yako, anakuzaa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Na ili uzaliwe kiumbe kipya, lazima usikie neno la Mungu. Maana ili uzaliwe kiumbe kipya lazima uamini Yesu. Na ili umwamini lazima usikie neno. Na ili usikie neno lazima uhubiriwe. Sisi tunapoketi hapa, kuna watu walijitolea kwetu sana kutuhubiria wakati tulikuwa hatutaki kuhubiriwa, lakini neno lilihubiriwa. Kwa hivyo neno la Mungu ni dawa. Na hivyo wale watu wana haja kubwa, the immediate an urgent need of the people, ile haja ya dharura ambayo watu wako nayo ni kulisikia neno la Mungu. Amina. Na kusikia neno ambayo halijagoshiwa, neno lililo na uzima, neno la kuwapa matumaini endelevu, ya matumaini ambayo inaweza kuendelea.
Na neno ambayo inaweza kuwapatia njia ambayo ina nuru. Kinyume cha yale maneno tunasikia watu wakiambiwa wanapata maneno ambayo inawaletea kifo, inawaua kabla hata maisha yao ya kufa haijafika, hata miaka yao ya kufa haijafika, si wagonjwa, wanakuwa na ujinga ya kufa. Ni kwa sababu walipata taarifa mbaya na walipata mambo ya kuwaletea kifo. Na hiyo kifo, kama vile Injili ya Mtakatifu Yohana imeandikwa mlango wa 10, inasema mstari wa 9 ya kwamba shetani hakuja kwa jambo lingine, amekuja kwa ajili ya jambo hili, aimbe, aharibu na auwe. So anybody dying prematurely without the proper way, anajipeleka kwa kifo kwa njia ambayo haikustahili afe, huyu ni shetani analeta maafa kama yale tumesikia katika nchi yetu sehemu zingine kule upande wa pwani, ya kwamba watu wanakufa deliberately, they choose to die because of ignorant or because of foolishness. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu halifanyi watu kuwa wajinga, inawapatia hekima. Mwandishi katika kitabu cha Mithali cha Zaburi ya 119, hiyo mistari yake ya 97 amesema, hey, neno lako Bwana, mstari wa kumi, wa mia moja, kwanza mstari wa 105 amesema ya kwamba nitaliweka, akasema neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu. So when we have the word of the Lord, we have the light. Tunamulikiwa. Na hapo ndipo sasa tunataka kuwapelekea watu nuru. Watu wanakaa gizani, hawajasikia neno la Mungu, na sisi tumesikia tunajienjoy, lakini wakipata neno la Mungu, ndoa zao zitapona, maisha yao itapona, mawazo yao itapona, maisha yao itakuwa mazuri, na watakuwa watu walio na maisha ambaye inaweza kumpendeza Mungu. Wanaweza kuwa na matumaini hapa na matumaini ya wakati utakaokuja. Amina. Kama si neno la Mungu, baadhi yetu sijui kama tungekuwa tunaishi. We are living because of the word. We are the product of the word of God. And we all those people who came to testify to us. Tuna deni ya wale watu walija kutushuhudia habari nzuri ya Yesu. Tunahitaji na sisi kulipa deni hiyo kwa kuambia wengine habari za Yesu kwa upendo, kama vile walivyotukaribia na wakatuambia kwa upendo na sisi tukaokoka. So tunahitaji kujua ya kwamba sisi hatukuokoka tu. Kuna watu wanasemaga, mimi kuna mtu alinihubiria. Hiyo ni uongo. Kuna mahali fulani either hukupanga kuhubiriwa, lakini neno lilikuja ukalisikia na ndio ukaokoka. Maana maandiko inasema twazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, na mbegu hili ni neno la Mungu. So ili uokoke lazima neno la Mungu lipandwe ndani yako. Mtu anaweza kupanda bila wewe kumpangia kupanda, au hata hukutaka, lakini linaingia tu na unasikia kweli neno hili limeguza moyo wangu. So ndio nataka kusema ya kwamba sisi kwa nini tuweke wiki ya kimisheni ni kwa sababu tunajua ya kwamba tukihubiria watu kimisheni, kazi ya kimisheni, watu wataweza kupona nafsi zao. Wanaweza kupona nafsi zao. Na Mungu ametupatia sisi kama wajumbe. We are ambassadors of God. We appeal to people to be reconciled. Tunaita watu na kuwasihi sana ya kwamba waweze kupatanishwa na Mungu. Maana kwa sababu ya kutopatanishwa na Mungu ndio maisha yao inakuwa mbaya, matumaini yao haipo, wanakufa wakiwa wenye dhambi. Na maandiko inasema Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi, bali anapenda wote watubu na kuishi katika ukweli wa neno la Mungu. Kwa hivyo katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20 anasema ya kwamba sisi tumekaa kama wajumbe na tunawasihi, we appeal to people to be reconciled with God. Tunaaliza watu. Na sasa mahali pote tunaenda kazi ya kimisheni, ndugu zetu wamama walipo wako kwetu manyumbani, Hawajaokoka, tunawasihi, tuna appeal to them ya kwamba watubu dhambi zao na wafurahie neno ile la wokovu ambayo Mungu anapeana sisi katika jina la Yesu. Amina. Kwa hivyo tuna majukumu. Na huyu mwandishi wa Mithali anasema mtu ambaye ni mwenye hekima anaponya, anaokoa mioyo. Katika mahali tulisoma Mithali 11 na mstari wa 30 ya kwamba the wise saves lives. Wale watu ambao injili ya uinjilisti ni ya watu wenye hekima ndio wanaokoa mioyo ya watu kutokana na jehanamu, kutokana na mateso ya ambaye wameteswa na shetani. Na kwa sababu hiyo tuko na we have a divine responsibility, majukumu ya kibingu ambayo imewekwa ndani yetu, kama vile tulisoma katika wa Ezekiel mlango wa 3 na mstari wake wa 17 na 18 na 20. Akasema ya kwamba Mungu alimwambia huyu nabii Ezekieli, nikikutuma kwa watu. Na hii neno limekuwa nikilifikiria sana ya kwamba saa ingine tunasema I'm not concerned, mimi watu wenye dhambi, mimi nimeokoka, miko sawa, sijali mambo ya watu, lakini Mungu anasema jali watu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi ni mtu wa kanisa, ndio. Kuna wale hawakuji kanisa, hawakuji, lakini enda ukawaambie uzuri wa Yesu. Amina. Huyu Ezekieli anasema nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya kusudi aiache njia yake mbaya na kujiokoa nafsi roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Amina. Sasa you are a prophet, you are the watchman. Wewe na mimi tumekuwa mabawabu. We are at the tower. Tumeko juu na tunaona shida watu wako nazo, na tunaona kila kitu kinaweza kuwaponya ni neno la Mungu. Na kazi yetu sasa ni kuwaonya. We are people to warn them, to give them warning. Kuambia kwamba pana, mambo hii njia unayopitia si njia mzuri, itakuletea vibaya, itakuadhiri, tafadhali badilisha. Yeye akubali au akatae. By the way, the good thing is that sisi hatuokoi watu, lakini tunawahubiria watu wamwamini Mungu. Amina. We preach to them, we reconcile them with God. Wana ni kama wamefarakana na Mungu, wamefarakana. Hawezi kukaribia Mungu, hawataki maneno ya Mungu. Tunawakuta, tunawaambia jameni, Mungu anatutuma. Wakati sasa unatumwa kuenda kwa injili, you are an ambassador. Wewe ni mtu, ni what is an ambassador? Barosi, yeah, thank you. Wewe ni barosi wa Kristo. Na kwa hivyo I want to elevate you and give you a new title. Ya kwamba wewe usiende kama mtu ambaye hajui yeye ni nani. You are representing Christ in this contaminated society. Katika nchi hii na mahali ambapo nchi imeharibika, watu wameharibika, jamii zimeharibika, mambo inaharibika kila mahali. Wewe na mimi tushaitwa na Mungu ametutuma na ujumbe wa kuwaonya watu ya kwamba acheni dhambi na mtaokoka, muaminini Kristo na mtapata uzima. Na mtu huyu akibadilika, umeokoka. Yeye ameokoka na wewe umeokoka. Amina. Na kama wewe huendi usema I'm just okay, I don't care, but God demands the blood of this evil person from your hands. Kwa hivyo mikono yako haiwezi kuwa innocent. You cannot be innocent if you don't obey the voice of the Lord to do the necessary, because you have a divine responsibility and assignment. Uko na mpango Mungu amekupangia kibingu ya kwamba wewe uhusike na kuhubiria mtu jirani yako, neighbor yako, labda kama wewe hauna communication nzuri ya kuhubiria watoto, tafuta njia ambayo watu wengine wanaweza kuja na kuongea na watoto wako. Watu wengine wanaweza kuja kuongea na mke wako. Watu wanaweza kuja kuongea na mume wako. Then to reconcile them. Maana the moment you people Tunakataa kufanya hivyo, damu ya watu wenye dhambi hatusemi ni shauri yao, Mungu anasema ni shauri yetu. Si Mungu atusaidie. So sasa nitaka kuleta hiyo ujumbe wa Ezekieli vile aliambiwa ya kwamba sasa watu kama unaonya watu, kama huonyi watu damu yao wakifa, those people who are dying sinners, we are accountable. Tutatoa hesabu kama hatuwezi kuchukua nafasi yetu ya wiki hii na siku zijazo kuwaambia jameni, ujumbe ulio hapa ni ya kwamba tubu dhambi, maana wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo. Hiyo ni kitabu cha Warumi 3. Quote that verse. Hata kama hutajua mambo mengine. Romans chapter 3 verse 23. Unabeba, unaambia sasa watu, sasa ninajua mambo ambayo nilikuwa nimechelewa kujua ya kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo Yesu. Na katika kitabu hicho hicho katika Warumi 6 na mstari wa 23 anasema, hey, maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ambaye Kristo anapea, Mungu anapeana katika Kristo ni uzima wa milele. So kila mtu atendaye dhambi, maandiko inasema hivyo katika kitabu cha Yeremia ya kwamba kila mtu atendaye dhambi atakufa. Roho yote itendao dhambi itakufa. Na sasa dawa ya dhambi ni nini? Dawa ya dhambi ni kutubu dhambi na kumpokea Yesu na kubali kuoshwa na damu yake iliyomwagika kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na hii ndio ujumbe ambayo tuko nayo wiki hii, na ndio ujumbe ambao tutaendelea nao baadaye, ya kwamba jameni, let us make appeal. Kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo tunaotoa unaleta watu wengi. Niliwaambia watu wengine tulipokuwa sisi hatujaokoka, kuna watu walikuja katika kijiji chetu wakatuuliza, wakaimba wimbo, ithuĩ nĩtuonete ũtheri ũrĩa wokire thĩ ĩno kũmũrĩkĩra andũ othe mamũmenye Mwathani, andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtheri ũmũtherere, Jesũ agie amwamũranie na thĩ. Yani sisi tukashangaa jameni, maana sasa waliimba na wakaona vile Yesu ameingia, wao wenyewe wameona nuru. Tukasema na sisi tunakaa gizani. Yani the moment you speak the word, it cannot go back void. Haiwezi kurudia Mungu bila kufanya kazi aliyoikusudia. Tuko pamoja? Na neno la Mungu ni it is life. You cannot speak it and it goes back to God without accomplishing the purpose. Lazima itatimiza makusudi. So it does not matter who you are and how much you know. Kila kitu kinahitajika ni ya kwamba, je, una Yesu moyoni? Unaweza kusema kile Yesu amefanya kwa maisha yako? Amina. Si lazima ujue Kiingereza, unajua Kiswahili za kusalimia watu na kuambia watu mimi nilikuwa mwenye dhambi na nimeokoka, Yesu amenisamehe na maisha yangu imebadilika na Yesu kwa njia hii. Hiyo ndio kitu tu Yesu anataka. Useme wewe tangu upokee Yesu ni mabadiliko gani mazuri yamefanyika kwako? Ni nini kinaweza tamanika kwako na watu? Maana huyu Yesu anasema sasa nyinyi mkisha kuokoka na kunijua, then you change the status. You become the light of the world. Mnakuwa nuru ya ulimwengu. Katika Mathayo 5 na mstari wa 15, Yesu Kristo ndio amesema kwa wale watu waliomwamini. Akasema ninyi ndiye taa ya ulimwengu. When you get saved, hauwezi kukaa kama mtu ambaye haumuliki. You have to make a difference. You have to create some influence. Katikati ya maisha yako, lazima watu waone wewe ni mtu wa aina gani. Na Yesu akaambia watu waliookoka, hauwezi kuwasha taa uifiche ndani ya debe, lakini unainua kiwango cha juu ili watu walio karibu waone nuru yako.
Na sasa kitu gani kitaonekana? Ya kwamba wewe utaonekana katika maisha yako. The way you live, you are a testimony. Wewe unakuwa ushuhuda kwa watu ya kwamba Mungu amekusaidia. Maisha yako ya kila siku katika jamii yako inakuwa ni maisha ya nuru. Maneno yako unayoyatumia kwa watu inakuwa ni nuru. Na hivyo basi ushuhuda wako mwenyewe unaweza kuvutia wengi katika ufalme wa Mungu. Amina. Kwa hivyo hata tukija kwako nyumbani wiki hii, tuseme tunakuja kuhubiria jirani yako, jirani yako anajua huyu ni mama wa aina gani. You can be a church goer but you are not a testimony. Hauna ushuhuda mzuri. Na hivyo basi kukosa kwa ushuhuda mzuri, you are become a barrier. Unakuwa kama kizuizi ambazo kinazuia neno la Mungu, nuru ya Mungu kuangazia watu. Na hapo ndipo sasa huyu nabii Ezekieli anaambiwa, nikikutuma kwa watu wenye dhambi ukawaonye. Sasa by the way, can you warn sinner when you are also a sinner? Unaweza kuonya mwenye dhambi kama wewe umejaa dhambi? No, you should repent in the first place. Lazima uwe maisha yako ni maisha matakatifu. Na neno utakatifu hapa linatumiwa kama umetengwa, you are set apart, ili uweze kuwa kichombo cha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wetu tuliokoka, hata wale watu wako kwa discipleship class tulikuwa na wao, tuliwaambia kwamba sasa you become a peculiar people, you are set apart, you are free from the powers of darkness and the powers of Satan. You are people who can walk with strength and courage. Na hapa asubuhi mhubiri wetu asubuhi alituambia shida kubwa ambayo tuko nayo ni uoga. Na uoga ni chombo ambacho shetani analeta kutumia kutuzuia kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa can we go out and testify? Yes. But what is the barrier? Ni fear. Sasa nitahubiri nini? Nitaambia nini mtu? Je, umeokoka? Shuhuda tu, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Na unaweza kuhubiria watu katika maeneo homogeneously. Kama wewe uko biashara, you can preach to the business community. If you are a teacher, you can preach to the teachers. If you are a young person, you can preach to the youth. Wale watu vijana wanaweza hubiria kwa vijana, wazee wanaweza hubiria wazee wengine. Na ndio nafikiri we have the power. Na ndio tumesema sisi sasa tukianza kufanya injili, hatutafanya injili kama ile ya zamani. Tuko na network kubwa sana. Si mnaona vile vijana hapo wamefanya? Wanapiga simu, halo mbinguni, halo mbinguni. Sasa we want these young people to go. When we organize a meeting, let them go and tell other youth people, other youth outside there, wale wanavuta bangi hawana na wanafikiri ndio itawaletea furaha, wajue kuna furaha katika nyumba ya Bwana. Na vijana wetu wapate nafasi ya maana vijana nimepata taarifa wanalia, they are crying and they are appealing ya kwamba they are not seen, hawaonekani, they are not found in the church, hawapati nafasi. We have said this time we are giving them time. Tunawapea nafasi, tunawapea, we are involving them wahubiri ya hata mikutano hii ya hadharani, maana vijana wamepotelea huko na wajui ya kwamba kuna vijana wameokoka. Let us give testimony. Wale wamama wa miaka 80 hapo wanaotoa injili, wanahubiri, wale wa Victory Choir. These are the people that can testify and challenge women over there, out there, who are taking their tobacco. Wale wanakula ile sigara ya mdomo, maana wanafikiri sasa maisha yao imeharibika, sasa wajiharibu zaidi. Wakiona warembo kama hawa wana miaka 80 na wanainua bendera ya Yesu na wanawaalika wao, they will come wakichechemea, tuambie hata sisi tulichechemea namna hii, lakini Kristo ametuokoa. These people can preach. Victory Choir, mnaweza hubiri kweli au ni rongo? Na si ate mnaweza, si tumehubiri sehemu nyingi. Yes. And this time we are more dynamic than ever before. Tuko na uwezo mwingi kuliko zamani. Na kwa sababu tunaweza fanya hivyo. Wale watu wa Ebenezer, by the way, the choir ambaye mnaimba hapa, watu wanaenda wanatembea mbali wakaisikilize. We want to take it to the people. Maana inafundisha watu, inaonya watu, inawatia watu moyo.
Watu ambao karibu kujinyonga, wakisikia hiyo kwaya wanatokea karibu na kijiji chao, wanasema ni kama Mungu ametutembelea. Mnakuanga hapa Kenya au mnatoka Tanzania? Naambia sisi ni watu ya Busia, kanisa yenu yuko wapi? Nataka kuja. But we are confined here. We are contented with the walls of the church and we are enjoying. We should come out and say God is looking for the lost people. And by the way, he's going to confirm his word. Amesema endeni, mhubiri neno naye atalifuata kwa ishara na miujiza. Tukikuta watu wagonjwa, we don't hesitate whether we have the gift of healing. Are we together? Neno limesema, if you read your Bible in the book of Mark chapter 16 verse 15. Sijui kama iko na hiyo kitabu kwa screen. Marko 16 na mstari wa 15. Hii tena ni agizo kuu, is a part of the commission ambayo kwa sababu hiyo, Roman, I mean Mark wa Mariko. Anasema akawaambia enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri nini? Injili kwa kila. Aha, anasema nini hapo verse nyingine? Imeisha. Yaani hiyo Biblia mfupi namna gani? Aha, na akasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo sasa kazi yetu ni kuhubiri Injili, na ni kazi ya wanaosikiliza kuamini. Na Mungu, na wakiamini wanaokoka. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo sasa ndio tunataka kusema ya kwamba kazi yetu ni kazi mzuri, maana mwenye kufanya hiyo kazi akuthibitisha. Tukihubiri anaokoa watu, tukiwaambia wanaponywa na tunaombea, tunawacha Mungu akiwaponya. We don't dramatize. Na tuulizi, je, nikiomba akose kupona? Hii si biashara yako. Biashara yako ni kuomba na kumwambia atapona kwa imani, na mwenye kupona anafuata neno. Usiulize ati nikikosa kupona nitaonekana kama mimi sina. Umesema neno lililo na uzima. Shida kubwa ya watu wengine tukienda kuhubiri ni kujidunisha. We fear and diminish ourselves and find that we are incapable and we are inferior. We suffer from inferiority complex, ya kwamba hatuwezi kufanya kitu kwa sababu sisi ni duni, hata watu mimi hata sijui kuhubiri. Na hata unapoanza kuhubiri unasema mimi unajua sijahubiri sana, wewe ndio mtu ya kwanza kuhubiria. Unasikia nikihubiri namna gani? When you move out, you go with authority. Si unaona katika Mathayo tumeanza neno gani? Matthew chapter 26, 28 verse 18. Matthew verse 18. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni peke yake. Aha. Sasa he was commanding. This is a great commission. Yeye anasema mimi nimepewa mamlaka yote huko mbinguni na hata hapa. Ni kwa sababu mimi niliye na mamlaka nimewa command, nimewaagiza. I charge you, go preach the gospel to every creature. Hubiri injili kwa kila kiumbe. Na anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. So you don't need to fear. You need to now to obey the command and do the assignment. Amina. Nataka kuamini sasa nina watu 20 wanaweza kuwin mtu. I have 20 people who can win a soul. Kwa hivyo next Sunday tutakuwa na watu kama 20 waliookoka. Amina. Na sababu sasa iko zaidi hapa, tuko zaidi ya watu 300, tunaweza kujaza hii kanisa within one week. Wasikie neno wa Mungu, waokoke, na hata kama hawataokoka watakuwa wamelisikia. Na neno hilo itawafuata na itawarudisha, itawafanya wakuje watafute mahali pa kuokokea. Amina. So this is the message. They are weak Na tunataka kuamini ya kwamba this is a message that will continue. Kwa maana ni hii, tukinena neno hili, when we speak the word, inakuwa nguvu kwetu, we become stronger. Maana mwandishi wa kitabu cha Warumi amesema hivi katika Warumi chapter 1 verse 16, amesema mimi sionei haya injili ya Yesu Kristo. Shida kubwa ambayo watu tuko nayo ni haya. Utasemaje? Watu watanionaje? I want to encourage us ya kwamba let's not be ashamed of the gospel of Christ. Maana sionei injili kwa sababu hii ni uweza wa Mungu uletaye nini? Wokovu. How does salvation come? Through the gospel of Jesus Christ. Amina. So I'm not ashamed. Ndio Mtume Paulo anasema sawa, mimi sionei injili haya, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila afanyaye nini? Aaminie. Every believer. Haijalishi wewe ni kabila gani, una miaka ngapi, una elimu gani, umekaa wapi? No. Lakini kila inamletea nini? Nguvu za wokovu. Na kama ni Myahudi au ni kama ni Myunani. Kwamba hata kama ni Myunani, maana haki ya Mungu imedhihirika ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa ya kwamba mwenye haki ataishi kwa kuona. Oh, ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we speak faith and God work miracle by faith. Amina. Nafikiri nisijilipishe kisasi kwa kuchelewa. Kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilijiweza kwa matangazo. Si tutahubiri siku hiyo ingine. Tusimame na tumwambie Mungu atusaidie. Are we ready to move and do the work of the commission, the great commission of Jesus Christ? Tuko tayari kutii Yesu. Tuko tayari kushuhudia majirani na hata majirani zetu na watu wa jamii zetu. Kama haujakuwa kubali tu, unaweza kutualika kwenu, tunaweza kuja. Wiki hii we are ready. We are going to come. Give us a nice assignment. We shall be there very, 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 very ready to preach and to convince and to encourage and to appeal to wale watu ambao hawajamwamini Kristo wamwamini, maana wakimwamini watakuwa na amani na wataponywa, watakuwa na matumaini. Hata wale wamerudi nyuma. Si umeona hiyo sekta ya Ezekieli? Mtu mwenye haki akirudi nyuma akose kufanya haki yake, wewe pia umuo. By the way, we are assigned even to the backsliders. Sijui kama umeona hiyo text vizuri. Usome ukienda nyumbani usome vizuri. Ati yule mtu mwenye haki akiacha haki yake na kutenda mabaya, sisi pia tumepewa majukumu hayo. Tukiona mtu anaenda njia kando, tunamuita, tunamwambia Mungu ametuma ya kwamba mambo haya unaotenda usipobadilika itakuharibu. Akibadilika anapo. Lakini nikimwangalia hivi na nisiseme na yeye, niseme huyu achana na yeye, mimi damu yake ninaulizwa. Kwa hivyo nisiulizwe damu yako, si nikabuza, si umeruhusu tukuje kukusaidia? Asio wewe, si tusaidie wale wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wale tuende kwao tuwaambie, ndugu, Mungu ametumana. This is a very direct message from heaven ya kwamba tukuonye urudi njia ya Mungu, utapona. Mungu atakusamehe. Kuna wale wanaangukaga, mtu anasema mimi Mungu hata hanipendi, amenisahau. Hapana, tuambie Mungu bado anakupe. We talk to them with the very euphemistic language ambayo inaweza kufanya arudie Mungu. Nataka uombe ombi fupi tu ya kwamba Mungu nisaidie nitimize agizo kubwa kuu ambayo umeniagiza. Nipe neema hii kwamba nishuhudie upendo wako. Nipe neema hii niliinue jina lako. Open your mouth and speak to the Lord even as we come to the conclusion of this service. Father and love, Lord, I give you praise and honor. You are awesome to me. You are excellent, my Father and Lord. Your word is alive. Your word is sharper than any other two-edged sword. You don't send it in vain. You send it to accomplish its purposes, O God.
I want to thank you, Master of all the glory. Thank you for the favor that you have given me to share this very crucial topic with this congregation. It's your will that God we arise and do the necessary. So will, my Father, to arise and do the right thing. Give us the new power again. Revive us, oh God, I pray, that we may be able to do your will and accomplish your purposes. In the name of the Lord. Tunakupenda wewe uliyetupenda kwanza, ukajitoa kwa ajili yetu wakati sisi tulikuwa mbali, ukatumana kwetu wakati sisi hatukukupenda wewe, ukaachilia watu wakuje na ushuhuda katika maisha yetu, na ukatupa neema kwamba tumeitwa sasa watoto wako. Alasiri ya leo umekuwa ukitukumbusha kwamba tunayo majukumu ya kufikia wengi ambayo wanakufa wakiwa hawana matumaini, kufikia wengi ambaye wanazononeka katika dhambi, maisha yao imeharibika kwa njia nyingi nyingi maishani mwao. Na sisi Bwana umetupatia ujumbe kama wawakilishi na mawakili wako. Utujalie Bwana wa utukufu kwa hiyo cheo ya ubarosi ambayo umetupatia tukuwapatanishe watu wako na wewe. Utujalie tunapoanza hata wiki hii mpya ya kimisheni, ili kila mmoja wetu tusikie kwamba Bwana tumekubalika na wewe, na hivyo tunaweza patanisha watu na wewe, mfalme wa uzima. Utujalie nguvu mpya, twaomba Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu ukapate nafasi katika maisha yetu, ukatusaidie, ukatawale, mfalme wa uzima. Tumesema tutatoka nje na kushuhudia watu katika nyumba zao, wengine tutakutana nao katika mahali pao pa kazi. Baba, ukatupe usemi ambayo tunafaa kuwazungumzia, ili tuweze kuwanenea maneno ambayo inaweza kuwaletea neema, inaweza kutosha wakaokoke. Asante Bwana wa uzima, maana wewe ndiye umetupatia majukumu kama kanisa. Kwa umesema mafalme wote wa ulimwengu na kila mtu duniani atakujua wewe kupitia kwa kanisa. Jina lako lihimidiwe mfalme. Tuwajikabidhi mikononi mwako, tuwajikabidhi ulipo. Utupe neema yako ya ajabu, utufufue mara tena, ili neema yako na furaha yako iweze kuonekana katika maisha yetu. Asante Bwana wa mabwana. Bariki dada huyo, hata yule ambaye ameishi kwa hofu na uoga na kutokujiamini ya kwamba anaweza kushuhudia watu. Naomba roho mpya ya uzima, roho huo mpya wa nguvu kashuke juu ya kila mmoja wetu. Maana ulitukumbusha hapo asubuhi ya kwamba haukutupatia roho ya uoga ili tuweze kuwa watumwa, bali umetupa roho ya uzima tuweze kuwa watoto wa Mungu na tuweze kuleta ushindi. Neno roho ambaye ako na akili na mawazo mazuri, ili tuweze Bwana kunawiri na kustawi katika maisha yetu na kuweza kunena neno la uzima kwa wale watu wanahitaji msaada. Baba, twasema ni asante. Ukatubariki mfalme, ukatujalie neema mfalme. Twajikabidhi mikononi mwako. Wiki mpya ambayo ni mbele zetu tunaikabidhi ulipo, na tunaamini kwamba utatusaidia na kila jambo tutakalolifanya kwa kazi yetu ya kila siku, na hata kwa ushuhuda ambaye tumezungumza juu yake, kila jambo litafanikiwa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya sadaka na zaka ambayo tumekutolea mchana wa leo. Si kwamba wewe unahitaji lolote, lakini sisi ndio Bwana tuna mahitaji, na wewe umetupatia mahitaji ya vitu ambavyo tumetoa baadhi yake, kwamba wewe ndio uliye na vyote, hata zile tuko nazo, na sisi wenyewe ni mali yako. Tuomba Mungu katujalie kupata ufunuo na ujuzi wa neno lako kwa njia iliyo sawa sawa. Asante mfalme wa uzima. Tumekumbuka wapendwa walio katika kazi ya kimisheni, wale ambao wanafanya kazi katika sehemu ngumu za Injili. Baba wa uzima, ukawakumbuke na milango yao ikaweze kufunguka. Bwana wa mabwana, ukawape ujasiri na roho mpya ambayo inaweza kuleta neema ya kufikia watu ambayo kusudi lake umewatuma mahali pale. Asante mfalme wa uzima, tukabidhi mambo yote ulipo, na tunaamini wewe unatembea katika ukumbi huu. Wale wagonjwa walio hapa, twanena afya juu yao. Wale wagonjwa wako manyumbani, twanena afya juu yao.
Baba wa uzima, wewe ambaye hauoni mipaka ya kutenda mambo, wewe ambaye hakuna kizuizi kinaweza kukuzuia kutenda jambo, twakutuma katika maisha wapendwa hawa. Twatuma neno lako kila mmoja mahali alipo. Tunakumbuka dada wetu Mama Brian, tunakumbuka ndugu yetu Baba Biti, tunakumbuka wengine wengi ambaye wako chini na wanazononeka kwa maumivu. Wewe ni Mungu wa ishara. Madaktari wana taarifa zao, lakini wewe ndio ulio na neno la mwisho. Tuamini wewe ni Mungu wa miujiza na hauwezi kusaidiwa na wanadamu, bali unafanya mambo kwa ukuu na mamlaka ya jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana umesema ishara hizi zitafuatana na wao wanaamini. Tunaamini kwamba Bwana utafanya ishara na utafanya mambo makubwa katikati ya wapendwa hawa na wengine ambaye hatujataja majina wao na unawaona. Baba, ukawafikie na ukawafanye jambo jipya. Utukufu ni wako, heshima na adhama zote ni zako, leo na hata milele. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Mungu awabariki sana.
Chapia Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Asante kwa ujumbe huo. Basi naamini tumekwisha kutayarishwa kuondoka nje na kuhubiri habari njema. Kabla hatujaendelea, labda kuna mmoja miongoni mwetu angetaka kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wake. Unaweza tu kutuonyesha kwa ishara ya mkono. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo mikono. Tuongeze makofi mengine. Naona kweli kuna roho ya wokovu. Tumpigie dada makofi katika jina la Yesu. Kama kuna mwingine pia, usiketi chini. Kama unasikia unataka kumpokea Yesu Kristo, bado kuna nafasi nyingine. Inua tu mkono wako juu tukaweze kuendelea kukuombea katika jina la Yesu. Basi ninapomkaribisha Bishop mara tena aweze kuombea mpendwa huyu, nataka tu kwa kifupi kusisitiza ya kwamba sasa tutakutana siku ya Jumamosi pale Amerikwai, viongozi wa Injili Evangelistic Team pamoja na wainjilisti wote. Niinulie tu mkono namna hii, Bwana asifiwe. Wainjilisti wote tutakutana kule. Sisi zote ni wainjilisti, kwaya zetu zote, praise team, wa baba, wa mama, sisi zote tutakutana kule saa 8 kamili Jumamosi, ili tuingie nyumba kwa nyumba tukiwakaribisha wapendwa kwa mkutano wa hadhara utakaokuwa Jumapili siku itakayofuata. Mbarikiwe sana. Napomkaribisha Bishop.
Nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unioshe, unitakase, unifanye kiumbe kipya. Ingia ndani ya moyo wangu, ingia ndani ya moyo wangu na unifanye kiumbe kipya. Nimekupokea wewe leo uwe Bwana na Mwokozi wangu, na sitafanya dhambi tena. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kuniokoa.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Umesema kila atakayeliitia jina lako ataokoka. Na ukasema katika neno lako ya kwamba wote waliokupokea wewe umewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliyezaliwa si kwa njia ya kawaida, lakini ni kwa njia ya Roho. Kuanzia leo na wakati wa mfalme wa uzima, huyu dada aliyejitokeza na kuinua mkono kwa kutii mwaliko wa wokovu, tunatangaza nguvu zinazobadilisha watu kutoka wenye dhambi na kuwa wenye haki. Ukubali Bwana wa mabwana kushusha juu yake sasa, na mabadiliko ambayo Bwana unapeana katika maisha ya watu ulete katika dada huyu, ahisi na asikie kwamba kuna mabadiliko mapya yamefanyika katika maisha yake. Mpe roho ya wana kusikia kwamba sasa ni mtoto wa Mungu.
Msaidie kusikia kwamba sasa hana hukumu tena. Msaidie kusikia kwamba yeye amesamehewa dhambi zote na sasa yeye ni kiumbe kipya. Tunamtangazia ushindi wa kila nguvu za mamlaka za giza na tunamtangazia amani katika moyo wake katika Kristo Yesu Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Thank you. Simama. God bless you.
Tuchapie dada wetu makofi tena. Basi nataka kumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Tunapoenda manyumbani mwetu, tuende na amani ya Bwana katika jina la Yesu. Tukianza injili moja kwa moja, Mungu awabariki sana. Salimia jirani yako, msalimu, mwambie Mungu akubariki. Mungu akubariki, enda na amani ya Bwana. Tukutane siku ya Jumamosi pale America Center saa 8 kamili. Mungu awabariki sana. Amen.